Mara mwisho lini kununua tiketi?
Mtazamaji wa M15 TV, tuko hapa kwa ajili ya kuyazungumza ya kimichezo. Majina yangu ni Memorasi Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Tuko hapa Mnazi Mmoja, sehemu ambayo inaitwa Kaburi Moja, sehemu tulivu kabisa ambayo mtu yoyote ambaye anatoka sehemu yoyote anaweza akafika hapa na kupumzika. Hasa eneo hili tumekutana na mwanachama na shabiki wa Yanga, anafahamika kama Dosa Yanga. Tunazungumza naye hapa machache. Karibu kuitazama M15 TV, lakini pia kumtazama Dosa. Vipi?
Safi, kwema.
Kwa vizuri?
Alhamdulillah.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimekumisi sana.
Pendeza.
Nashukuru, natunzwa.
Leo Ijumaa eh? Hongera sana kwa wifi mtu. Leo Ijumaa eh?
Asante sana. Ijumaa leo, siku ya biriani, ni siku ambayo waumini wa dini ya Kiislamu wanaitumia zaidi kuifanyia ibada. Kwa hiyo ni waase, ni wasii ndugu zangu wa imani ya dini za Kiislamu, itakapofika saa 6 basi tujikusanye kuelekea kwenye nyumba za kiibada. Ndio mambo yetu, mengine yote tutayaacha huko, tuna makazi ya kudumu.
Sawa Dosa, niko hapo kwa ajili ya kuzungumzia ishu kidogo tu hapa ambayo inazungumza sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii baada ya Yanga kutangaza rasmi kwamba mechi zao za kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa watakwenda kuchezea kule visiwani Zanzibar, na sio mara ya kwanza Yanga kucheza mechi baadhi ya mechi zao kule Zanzibar, na sasa rasmi mechi zao za kimataifa ambazo wanacheza kwenye hatua ya makundi watakwenda kule kuchezea visiwani Zanzibar. Wewe kama shabiki umelipokeaje kwa upande wako, na unaona Yanga pengine watafika nchi ya ahadi ama kwenda kwenye hatua inayofuata baada ya kutumia uwanja huo wa New Amaan?
Nikushukuru na nikupongeze. Tumekutana tena baada ya muda kidogo kupita. M15 hatukwenda Zanzibar kwa bahati mbaya. Hatukuzipeleka mechi kule kwa bahati mbaya kwamba tumebahatisha.
Mmechungulia.
Tumesababisha wenyewe.
Yaani mashabiki ndio mmesababisha.
Binafsi mimi naweza nikasema hivyo.
Kivipi yani?
Kwa sababu haiwezekani tunacheza mechi za CAF Champions League alafu baadhi ya mashabiki wa Yanga wanashindwa kujitokeza kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Haiwezekani tunakwenda kucheza mechi za maamuzi alafu baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga wanaomba kuingia bure, wanaomba kupata na pilau. Binafsi mimi limeniumiza sana.
Wanafanyaje?
Wanaomba kuingia bure na kuhitaji na pilau. Unajua mimi kila siku nasema na watu wananiona mimi niko tofauti sana na wao. Sifa ya shabiki ama sifa ya mwanachama wa klabu yoyote husika duniani ni kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine anaisaidia klabu yake. Utaisaidiaje klabu wakati wewe unaomba pilau? Utaisaidiaje klabu wakati wewe kama shabiki, wewe kama mwanachama unashangilia kuingia bure? Mtu anasema tuna tajiri sisi. Tajiri yule sio wa milele. Ni lazima kama shabiki wa Yanga uwajibike
Kuna uwajibikaji.
kuingia uwanjani, kununua jezi, kulipia kadi ya wanachama ya mwezi.
Na hiyo ndio sababu ya kwenda nyie Zanzibar.
Binafsi mimi nimeona hivyo kwa sababu huku baadhi ya Watanganyika hawaiungi mkono klabu, wamepelekewa Wazanzibari. Mimi naamini Wazanzibari wana mapenzi ya dhati sana na Yanga. Pengine wataenda kuwa mashabiki wa mfano kujaza ile uwanja.
Unaamini?
Mimi naamini hilo. Lakini
Na viongozi walikuwa sahihi kufanya maamuzi hayo baada ya kuona Dar es Salaam sasa mambo yamekuwa magumu kwa mashabiki wao?
binafsi naweza nikasema hivyo. Lakini kuna namna nyingine unaweza ukasema kwamba wameigawa
Timu mashabiki
mashabiki.
Kivipi Dosa?
Kwa sababu unapoamua kupeleka mechi Zanzibar ni lazima pia ujue gharama ya maisha ya Zanzibar yakoje. Hatuwapangii, wao ndio wenye mamlaka. Lakini ni lazima unapotaka kufanya jambo uangalie na mwisho wake. Sisi tumefundishwa kwenye imani ya dini.
Lakini si Dosa, si kama ulivyosema, kwa sababu wa huko wameshindwa kuisupport basi wanapelekewa kule. Hasa wa kule si ndio wakazi wa kule?
Nimesema baadhi.
Nimesema baadhi. Sitaki kuzungumzia issue ya uwanja, sababu mimi naamini bado Amani Complex inaitwa pia ni uwanja bora.
Ile kauli ya kusema kwamba mmeukimbia uwanja wa Benjamin Mkapa kuiachia Simba sio kweli hapo kweli? Chungulia
Kila mtu ana maoni yake,
yako.
lakini huwezi ukaacha kuwazungumzia Simba kwenye utawala wa Benjamin Mkapa. Huwezi. Hatua zote ambazo Simba amevuka Benjamin Mkapa,
Na Yanga pia amewahi kufanya hivyo.
mara nyingi nazungumzia, mara nyingi mimi binafsi kwenye kumbukumbu yangu, mechi ambayo tunazikumbuka Yanga amevuka kwenye hatua ya CAF Champions League kupitia Benjamin Mkapa ilikuwa mechi ya Belouizdad pale, na ndio mechi tulioandika historia kubwa kama wana Yanga. Tumefungwa 3 kule, hapa tukaja tukashinda chuma 4.
Ile ilikuwa Yanga ile sasa Dosa iko pressure.
Kwa hiyo Yanga hiyo inakupa pressure.
Nazungumzia wewe hapo.
Kwa hiyo unapozungumzia swala la utawala wa Benjamin Mkapa, hata unaposema kwamba watani wao wanautumia vizuri Benjamin Mkapa, sio dhambi. Tumewashuhudia na tumeona mara nyingi wamefuzu kupitia Benjamin Mkapa. Lakini vile vile watani, unapokuja uwanja Benjamin Mkapa, mashabiki wao wanakuwa na ari kubwa, wanaamini sisi hakuna nchi tutakao tunavuka zaidi ya Benjamin Mkapa.
Lakini Dosa, unaamini uwanja wa New Amani pengine utakwenda kuwapeleka Yanga kwenye nchi ya ahadi? Yaani namaanisha kwamba kama watatumia uwanja huo kwenye mechi zao zote, unaiona Yanga ikifanya vizuri na kuvuka kwenda kwenye hatua ya robo finali kwenye mashindano haya?
Ukiwa na timu bora, ukiwa na uongozi bora
Lakini si unajua kama timu mnayo au hamna?
na mipango ikiwa ni mizuri, uwanja wote unafuzu.
Wewe sasa ukiangalia.
Memo, tulishai kuitoa Yanga hapa tukaipeleka CCM Kirumba, tulishindwa kufuzu.
Kwa hiyo kumbe kwenda kule hakuchangii kama hauna timu bora.
Kama hauna timu bora, hata upeleke Old Trafford utafungwa. Hata upeleke uwanja ambao mamako mzazi kazaliwa, utatolewa.
Na wewe mnaiona safari kuelekea kwenye hatua ya robo finali
Kundi gumu. Wala usipepese macho, wala usitake kabisa kumdanganya mtazamaji, kumwaminisha kwamba sio mchezo.
Waarabu watatu.
Alafu sio Waarabu tu,
Dosa, wakati makundi yanapangwa unashuhudia tuna Al Ahly, kuna FAR Rabat, kuna JS, ukawa unasemaje tumekwisha ama?
tulikuwa tuko lockdown.
Ndio. Semaje na
Ilinibidi tu nitoke nje liwalo na liwe.
kwamba safari yenu imekwisha.
Sitaki kuamini hilo. Sitaki kuamini hilo. Kila mtu ana nafasi, kwa sababu kwenye lile kundi kuna mabingwa wote. Lakini M15 nyinyi mashuhuda. Hakuna mtu ambaye haujui ubora wa National Ahli. Hakuna mtu ambaye haujui ubora wa FAR Rabat. Hakuna mtu ambaye hujui ubora wa wale mabingwa wa Algeria.
Sasa hemu jibu yani short tu. Kundi lenu, kundi la Simba, liko wapi kundi la Isi?
Kundi letu kundi gumu.
La Simba rais.
Kundi letu kundi gumu.
Unafikiri ni kwa nini mashabiki wa Simba wengi wanafurahia nyie kukutana na Al Ahly na wao kuamini kwamba kundi lao ni jepesi kuliko la kwenu?
Wao wanafurahi sisi kupangwa kwenye kundi la Waarabu, lakini wana Simba wenyewe wanajua historia ya Yanga dhidi ya Al Ahly. Wanajua Al Ahly, sina kumbukumbu kama alishakuja kushinda hapa dhidi ya Yanga. Watu wako wa M15 watanisawazisha, sina kumbukumbu hiyo. Lakini issue ni Waarabu. Unatoka Morocco unakwenda Misri, unakwenda Algeria. Alafu Memo, ukiwazungumzia National Al Ahly, nchi yao inaongoza kwa ubora kwenye bara la Afrika
Pengine na wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao mlikuwa hauhitaji hata mkutane nao.
kwa kipindi hiki. Kwa kipindi hiki current form ambayo tumeanza nayo msimu huu, sisi tulikuwa sio kuomba kukutana na Al Ahly. Sisi sio kushangilia.
Sema ukweli Dosa.
No, football ndio inavyohitaji. Yaani football
Kuna wengine mashabiki wa Yanga wanakuambia kabisa Kundi jepesi lile.
Of course kila mtu ana maoni yake, lakini mwenye akili anajua lile kundi ni namna gani. Kundi letu ni gumu, na ili tufuzu ni lazima tuchukue alama 4 dhidi ya FAR Rabat, vinginevyo tutakuwa tumemaliza mwendo. Asante sana.